This is Sparta!
Filamu inaanza na tambiko la kuzaliwa kwa mtoto wa kiume. Hii ni ndani ya ufalme wa Sparta. Na mtambaji anasherehesha kwa kusema pindi tu azaliwapo kijana wa kiume katika ardhi ya Spartans lazima atambikiwe na kukaguliwa. Na iwapo atagundulika aidha ni mgonjwa ama mdogo kwa maana njiti au mlemavu, basi ataangamizwa. Na mtoto aliyoko kamili hubatizwa kwa mafunzo makali ya mapigano pasi na kujali udogo wake. Hivyo hufunzwa ushujaa na utiifu wa kutosalimu amri mpaka ushindi upatikane awapo uwanja wa vita kuipambania nchi yake, yani Sparta. Kijana huyo atakapofikisha umri wa miaka 7 tu huwa ni wakati mbaya zaidi kwake, kwani hutenganishwa na mzazi wake kisha hupelekwa katika jando la kifo. Huko hufundishwa umahiri wa kiwango cha juu katika mapigano na kumkabili adui, haijalishi ana nguvu kiasi gani, ila ni lazima ushinde na hata ikilazimika kuua kabisa. Utamaduni huu wa kuandaa vijana kuwa wakakamavu umerithiwa vizazi kwa vizazi yapata zaidi ya miaka 300 nyuma. Na iwapo hutokuwa na uelekeo wa unachofundishwa, basi watu wale hawana ajizi wala huruma, watamwadhibu kijana vilivyo mpaka akae katika uelekeo. Hivyo kijana akiwa na bahati ya kuishi atakulia jandoni kule akiyashinda magumu yote hata mpaka atakapofikisha umri wa balehe, ambapo mtihani mgumu huwa ni lazima uwe jamii kubwa ya mbwa mwitu hatari zaidi ulimwenguni. Hivyo utatelekezwa peke yako porini, na kijana hutumia ushujaa wake wa mafunzo kushinda mtihani huo ili aweze kurejea tena nyumbani kuonana na familia yake, vinginevyo hadithi yake itaishia huko. Na baada ya kushinda mtihani ule, kijana hurejea nyumbani na sasa hupewa heshima zote kama mwanajeshi kamili wa Sparta. Na kama ulikuwa toka katika damu ya ufalme hupewa pia heshima kamili ya kifalme. Hivyo hata Leonardo mfalme wa Sparta alipitia hatua zile alipokuwa mdogo. Na ndipo hadithi inapaa miaka mingi mbele, tunaona kikosi cha Sparta kikiwa mstari wa mbele katika uwanja wa vita. Kapteni wa kuitwa Dilias akijaribu kuwakumbusha askari wake namna walivyojengwa kwa ushujaa toka wakiwa wadogo, kusudi kuamsha morali wa askari wale, ambapo anasema takriban miaka kadhaa nyuma walijengwa kuwa mahiri katika mapigano kusudi kulinda kilicho chao na hata kutohofu chochote. Lakini iweje mashetani wale, yani Wapersian, ambao wana utajiri wa farasi, zana za kivita na wingi wa jeshi kubwa dhaifu la watumwa,
Eti waje kuitingisha Ugiriki?
shauri ya tamaa na uonevu wao wa kipuuzi. Hivyo anawahamasisha wenzie wawe na hali ya kupambana kwa kisasi na tumaini kutetea haki zao, kama tu walivyoonyeshwa mfano na mfalme wao Leonardo, kwani yeye alikataa utumwa wa mashetani wale na hata wao hawatokuwa tayari. Lakini ilikuwaje jeshi lile likawa uwanja wa vita? Na huyo mfalme Leonardo ni nani? Tunarejeshwa nyuma, tunamuona bwana mmoja akiwa ameambatana na askari kadhaa akiswaga farasi wake kuelekea Sparta. Anapowasili anaonyesha nembo yake kwa madaha na ujabari kuwa yeye ni mjumbe. Hivyo kapteni wa jeshi la Sparta analazimika kumuita mfalme aliyekuwa anamfunza mwanaye mapambano na hekima kadhaa. Na ndipo anazungumza na malkia kusudi afikishe taarifa zile kwa mumewe ya kuwa mjumbe kutoka Persian yuko pale anasubiri kuzungumza na mfalme. Mgeni yule toka Persian anaongozana na Theron, mmoja wa wakuu wa kabila mojawapo yanayounda Greece, Spartan ikiwemo. Mfalme akiambatana na malkia wake anamhadhari mjumbe yule kuwa kabla hajasema neno lolote ajue katika ardhi ya Sparta mtu yeyote hata kama ni mjumbe wa mfalme anawajibishwa kwa kile atakachokinena. Anatoa ishara ya kuwa kaelewa, sasa anaruhusiwa kusema. Anasema kaagizwa kuja kuchukua maji na ardhi, yani utawala. Ndipo mfalme anafadhaika akimuuliza, umetoka kote Persian hadi hapa kuja kuchukua maji na ardhi yetu? Naye malkia anakosa kustahimili, anamnasihi yule mtu kuwa asiwe mjinga kuzungumza maneno yale mbele yao, kwani kanuni pekee ya Sparta wamekataa kuwa chini ya yeyote. Mjumbe naye anastaajabu hata inawezekanaje mwanamke kiumbe dhaifu kuinua sauti pindi wanaume wakiwa wanaongea. Ubavu huo anaotoa wapi? Kwani ni wazi huko atokako hilo ni kosa kubwa. Malkia anamjibu anaweza kwa sababu wanawake wa Sparta ndiyo pekee huzaa mashababi. Mjumbe anachukizwa kwa majibu yale na mfalme anamtaka watoke kidogo. Mjumbe anamnasihi mfalme akubali ofa yake kwa sababu Xerxes mfalme wa Persia ana nguvu kubwa, anashambulia kila kilichoko mbele yake kwa wale wanaompinga na kushinda. Hivyo ameshapora falme nyingi na kuzitia himayani kwake, na anamtukuza Xerxes kwa kumuita mungu mtu. Je, sembuse wao Sparta hawatamudu kumkabili? Hivyo ni bora wakubali mashauri yake, vinginevyo wataangamizwa wote. Na pia Theron anamshauri mfalme, ijapokuwa Sparta ina taratibu zake, ila ujumbe ule wa ujibu kwa kutumia diplomasia. Mfalme anawaza kwa muda maneno yale yaliyojaa kejeli.
Na anawazia familia yake na watu wake kwa ujumla. Vizazi vijavyo vingejifunza nini kwake? Kuwapa ardhi ni sawa na kukubali kutawaliwa. Anajisemea tena, maji na ardhi. Ndipo anapomchomolea panga mjumbe, naye anajitetea akisema, lakini yeye ni mjumbe tu, hapasi kuuawa. Mfalme anamwambia anastahili kifo, kwani kamtusi malkia wake, isitoshe kaja kuwaletea utumwa na kifo watu wake. Anapoambiwa kuwa anafanya ujinga, anamsukumiza kwa teke zito na kudondokea kisimani, na vijana wake pia wanauawa. Siku inayofuata anapandisha katika kilele cha mlima kusudi kwenda kuchukua baraka za watawa, wachawi wa ufalme wake, na wafanye tambiko shauri ya kujiandaa kwa vita iliyoko mbioni kuja. Mfalme anawaambia kuwa wanaenda kupambana na jeshi kubwa zaidi ya mamilioni ya watu na lenye nguvu, hawezi kubeza hilo, kwani Wapersian ubabe wao unafahamika. Ila anasema yeye atatumia mbinu zake kuwashinda. Anapotoa sadaka, wachawi wanamwambia wako katika kipindi cha mwezi mpevu, kikanuni hawatakiwi kuingia katika vita nyakati hizo, hivyo wao hawatoweza kumsaidia. Ila mfalme anawaambia watoto na watu wao wanaenda kuwa watumwa na hata kuuawa wasipochukua hatua. Hivyo yeye anasema atawazuia Wapersian katika lango la pwani wasiweze kuingia Sparta. Basi binti Kigori anafanyiwa tambiko kama sadaka kwa mizimu kubariki maagano yao. Mwisho ramli inatoa majibu. Inafahamika kuwa Sparta na Ugiriki zitadondoka, zitashindwa vita ile iwapo wakiingia vitani, kwani wako katika kipindi cha mwezi mpevu. Kwa miungu yao na imani yao, hiko ni kipindi kitakatifu sana kwao. Basi Leonardo kisha kusikia hayo anaondoka zake kwa ghadhabu na kuwaacha wachawi wale, na hapa sasa ndipo tunagundua Theron na wale wanga ni wasaliti wa ufalme, kwani Theron anaambatana na ofisa mmoja wa Persian kutoa rushwa ya fedha nyingi kwa wale watawa. Hivyo yote walomnenea mfalme ni unafiki mtupu. Usiku wa siku hiyo mfalme anaagana na malkia kwa taratibu za wanandoa. Kunapokucha anakagua jeshi lake na msaidizi wake captain anamwambia, nimefanya kama ulivyoniagiza, nimechukua askari 300. Na mfalme anapomuuliza kwa nini umemjumuisha kijana wako, yeye bado ni kijana mdogo, anamjibu kijana yule ameshaiva kwelikweli, ni shujaa, hivyo si tatizo uwepo wake, na hata kama hatopona bado damu yake itaendelea kuwepo, kwani anaye kijana mwingine kasalia, ingawaje ni mtoto. Ndipo Theron anakuja na wakuu kadhaa wa makabila wakimweleza mfalme ikiwa watawa wamezungumza kusiwe na vita, hivyo haipaswi jeshi la Sparta kwenda vitani. Inakuwaje yeye mfalme anakaidi amri ile ikiwa huo ni utaratibu wao wa enzi na enzi? Mfalme ijapokuwa alihisi kitu kwa Theron, anawalaki kwa kusema ni kweli kabisa, wako sahihi, hakuna jeshi la Sparta litaenda vitani, na yeye anaheshimu hilo. Lakini lile jeshi alonalo pale, wale ni askari wake binafsi wahusika wa ulinzi wa mfalme ambao kikawaida huwa 1000, ila yeye amechagua vijana 300. Kwa hivyo hakuna jeshi la Sparta litaloenda vitani, ila ni mfalme Leonardo na kikosi chake cha ulinzi binafsi ndio wanaenda vitani. Kikosi kinasonga mbele wakiwaacha watu wale pasi na usemi. Njiani tunapata kumuona mtu mmoja akiwanyatia kila hatua nyendo za Sparta wanaoelekea kaskazini kulinda lango la pwani. Wanakutana na jeshi la kabila la Akkadians, na yule mkuu wao wa kuitwa Daxos anasema wamesikia habari kuwa Sparta wanaenda vitani, nao wako pale kumuunga mkono mfalme. Na ndipo minong'ono ya askari kadhaa wa Akkadians inaibuka wakidai huenda ule ni mtego. Iweje wameambiwa Sparta wanaenda vitani, lakini askari wale ni wachache mno, na hata mmoja anabeza kuwa hawafiki hata 100. Lakini Daxos anawapa ishara waache majadiliano yale mara moja. Hivyo anamuuliza mwenyewe kwa nini waje kidogo vile, wakati anajua anaenda kabiliana na Xerxes, mbabe wa wababe, jabari toka Pasha. Ndipo mfalme anaanza kuwauliza askari kadhaa wa Akkadians kuwa ni ipi taaluma yao. Wa kwanza anajibu ni mfinyanzi, wa pili anasema ni mchonga masanamu, na mwingine anasema ni mhunzi. Na hapo sasa mfalme anawageukia jeshi lake na kuwauliza ni ipi taaluma yao. Wanajibu kwa morali ya hali ya juu kuwa wao taaluma yao ni upambanaji. Ndipo anamtambia Daxos rafiki yake wa zamani kuwa anaona yeye ndo kaleta askari halisi wengi kuliko hawa wa Daxos, ambaye kaleta askari wengi kwa idadi tu ila wasio na ujuzi. Na hata baadaye jua linapotua wote wanalala isipokuwa Leonardo ambaye anakesha akiwaza namna atakavyolikabili jeshi la Persian chini ya uongozi wa Xerxes. Kunapokucha, yule mtu aliyekuwa akiwafuata Spartans kwa nyuma anafumaniwa na kuonekana akiwa uelekeo wa mbali. Ndipo Leonardo anawaambia yeye alimuona ameanza kuwafuata toka wakiwa maeneo ya nyumbani. Na hapo sasa wanaofikia mji mmoja unaowaka moto,
Ambapo ni moja ya mji miongoni mwa makabila ya Umoja wa Nchi za Ugiriki, yani Greece.
kama walivyo pia Spartans na Akkadians. Na wanatambua kuwa Wapersian ndio wamevamia hapo, na wanampata kijana mmoja ambaye ndiye pekee aliyepona. Wanaghadhibika mno baada ya kuona makumi ya miili ya watu wakiwa wametundikwa kwenye mti bila huruma. Na ndipo mfalme anajiapiza kujitoa muhanga kutowaacha waliofanya unyama ule.
Hatimaye wanafika katika lango la pwani, eneo walilolikusudia. Wanazikuta meli nyingi za Wapersian zikiingia pwani. Daxos aliyejawa na hofu anastajabika kuwaona Spartans wakifurahia kuwaona wabaya wao, lakini bahati inakuwa upande wao, kwani gharika kubwa linatokea na kuangamiza chungu ya askari na meli kadhaa kabla ya kutua pwani. Kwingineko ndani ya Sparta, Malkia anamwalika Gorgo mafichoni. Huyu ni mjumbe miongoni mwa wawakilishi wa kabila la Sparta, akimtaka afanye hima kila wezalo kuwasawishi wenzie wapige kura ya ndio kusudi Sparta ilizie kupeleka jeshi lote kwenda kumuunga mkono mfalme wao. Naye mtu yule anasema hana shaka atajitahidi, ijapokuwa anasema wazi kikwazo kikubwa kiko kwa Theron, lakini anaahidi atajitahidi, na anamsihi mara nyingi wasikutane mafichoni kukwepa uvumi wa watu, na wanaagana. Huku nyuma askari wa kuaminika wa mfalme na Daxos wananyemelea kwenda kupeleleza jeshi la Wapersian na wanagundua wamekuja na jeshi kubwa mno, makadirio zaidi ya vijana 100,000, licha ya kuwa wengi wao waliteketea majini ile jana. Siku inayofuata anatumwa mjumbe kusogea hadi walipo kikosi cha kwanza cha Spartans kinachoongozwa na kijana mahiri wa kuaminika wa mfalme wa kuitwa Stelius. Mjumbe yule akiwa kabebwa na watwana wake anashangaa kuona vijana na makamanda wao wengi wakiwa wameuawa. Anawaamuru vijana wake wasimame, kisha anajitambulisha yeye ni mjumbe kutoka kwa mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, naye ni Xerxes. Anawauliza ni nani kiongozi wao. Stelius anajitokeza, lakini mjumbe yule anahadhibika baada ya kuona kumbe Sparta wamejenga ule ukuta kwa kuambatanisha mawe na miili ya Wapersian wenzie. Anajisemea waliofanya hivyo watajuta. Anachomoa mjeredi kusudi ajihami, lakini anawaiwa na Stelius anaukata mkono wa bwana yule, na kisha mjumbe anapewa ujumbe arudi kwa bwana wake na amwambie amekutana na watu walioko huru ambao wamekataa utumwa. Na mjumbe anaondoka akigugumia, lakini anamwambia kitendo cha wao kujitia ubabe kitafanya kizazi chao kuwa watumwa wala sio wao, kwa maana wao watauawa wote, kwani mataifa zaidi ya 1000 yako upande wa Persian, hivyo hawatoweza kuyakabili. Wakiwa wanaondoka kwa mbali, mfalme alikuwa juu ya jabali akiwatazama yeye na kapteni wa jeshi lake. Punde yule mtu mwenye kibiongo aliyekuwa anawanyemelea muda wote anajitokeza akimnadi Leonardo kuwa ni miongoni mwa wafalme bora kwa uamuzi aliyouchukua. Na kwa bahati mbaya kapteni anamdhihaki mtu yule, kisha anaondoka zake. Ndipo anajitambulisha kuwa yeye ni Ephialtes, mzawa wa Sparta, hivyo anamuomba mfalme amjumuishe katika kikosi chake aipambanie nchi yake. Anapoulizwa katoa wapi mkuki na ngao yake, anasema karisi kutoka kwa baba yake, na anajinasibu kuwa yeye ni askari hodari, kajifunza vyema mapigano toka kwa baba yake. Hivyo kama atamruhusu kuwa ni miongoni mwa askari, ataitumikia vyema Sparta na angeua Wapersian wengi. Ndipo mfalme anamwamuru anyanyue ngao yake juu kadri awezavyo, lakini inamshinda hata kuifikisha usawa mabega, shauri ya uzito. Na ndipo sasa anaambiwa baba yake hakumfunza namna uimara wao ulivyo. Kikawaida Sparta hupambana kwa kuunda viunzi vya kuta imara isiyopitika, na hii ndiyo siri ya uhodari wao. Kila Sparta anawajibika kumlinda jirani yake wa upande wa kushoto na kulia, kutokea usawa wa magoti hadi kwenye shingo kwa kutumia ngao zao. Hivyo udhaifu wa mtu mmoja tu utapelekea kuta na kiunzi kuwa dhaifu, hatimaye kuvunjika kabisa na kuruhusu mashambulizi. Kwa hiyo anamwambia Mungu hakuumba kila mwana Sparta kuwa mwanajeshi. Hivyo anamuwazi kuwa hamsamehe yeye, hatoweza kuwafaa, ila kama itampendeza basi aisaidie nchi yake kwa kuhudumia kuokota maiti katika uwanja wa vita, au kutibia majeruhi, ama kusambaza chakula na maji kwa askari. Mfalme anatoweka akimwacha Ephialtes akilalama akijiona kama amedhihakiwa. Hivyo anaitupa ngao yake huku akijiapiza kuwa mfalme atakuja kujutia kwa uamuzi huu aliochukua kumkataa.
Tafadhali usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Naitwa Ibrahim Salim.